Amina. Tumsifu Yesu. Na wasalimu tena wapendwa kwa jina la Yesu. Ni wakati mzuri ambao Yesu imempendeza, ametupatia tukaweze kusikia neno lake. Tumsifu Yesu. Wacha tukashukuru ni kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru, tunakutukuza masaa haya na majira haya. Tazama tunaenda kusikia neno lako, naomba ukalibariki likaweze kutujenga na kutuimarisha katika wokovu wako. Katika jina lako Yesu nimeomba. Amina. Tumsifu Yesu. Twende tukasome katika kitabu cha Warumi. Warumi mstari wa 12, mlango wa 12 mstari wa kwanza.
Warumi mlango wa 12 mstari wa kwanza inasema,
Na wa pili.
basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Mstari wa pili, wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Amina. Tumsifu Yesu. Jioni hii ya leo basi neno linatuonya ya kwamba tumsifu Yesu.
Amina.
Neno linatuambia ya kwamba tuitoe miili yetu iwe dhabihu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Tumsifu Yesu.
Amina.
Neno linatuonya ya kwamba tukaweze kuitoa miili yetu iwe dhabihu katika Bwana. Tumsifu Yesu. Dhabihu tena iliyo hai inayompendeza huyu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Basi kuitoa miili yetu ni kama vipi? Tumsifu Yesu. Jinsi ambavyo wewe umejinyima starehe zote uko nje. Tumsifu Yesu. Jinsi ambavyo wewe umejitafakari na ukajiona ya kwamba hapana, haiwezekani nikaweze kukaa katika vikao vya kidunia. Tumsifu Yesu. Ukatafakari ukaona ya kwamba siwezi nikaingia kitandani nikalala usingizi wa bure. Tumsifu Yesu. Na ukaacha vyote ukapiga hatua ukasema ya kwamba wacha niende nikamtukuze Yesu. Tumsifu Yesu. Hakika umejitoa kama dhabihu. Tumsifu Yesu. Maana umeacha vyote vile ambavyo havistahili na ukasema wacha niende nikamtukuze huyu Yesu, kisha zaidi ya yote nikaweze kupokea neno lake ambalo hilo neno ndio uhai wetu na uzima wetu. Tumsifu Yesu. Unaona ya kwamba dunia hii basi imejaa mambo mengi. Tumsifu Yesu. Tazama, kuna wenzetu labda saa hii wako wamekaa vikao. Tumsifu Yesu. Wanayoyatunga pale ama wanayoyaeneza pale na kuiongea pale ni mambo ambayo yanamkasirisha huyu Yesu. Tumsifu Yesu. Labda amekaa pale na akidiskasi mwenzake. Tumsifu Yesu. Labda amekaa pale akitengeneza jambo ambalo halimpendezi huyu Yesu. Lakini jioni ya leo neno limetujia sisi wanawe. Tumsifu Yesu. Ya kwamba tukaitoe miili yetu ili iwe dhabihu katika huyu Yesu, tena dhabihu iliyo hai. Tumsifu Yesu. Basi umeingia katika nyumba ya Yesu. Tazama mpendwa, jinsi ambavyo umejitoa huko, usione ya kwamba ni bure. Kuna kitu umetengeneza katika hii njia ya wokovu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Maana shetani wengi amewafunga jioni ya leo, amewawekea kizuizi. Tumsifu Yesu. Amefikiria labda mwenzako pale akasema ya kwamba haina haja. Tumsifu Yesu.
Amina.
Wacha ningojee Jumapili. Tumsifu Yesu. Ama haina haja, wacha nikae nipande kitandani tu nilale. Lakini sasa neno linasema ya kwamba tuitoe miili yetu ikawe dhabihu. Dhabihu tukamtukuze huyu Yesu. Tumsifu Yesu. Dhabihu ambayo itampendeza Yesu ni dhabihu ya kumtumikia huyo Yesu. Tumsifu Yesu. Dhabihu ambayo inastahili mbele za Yesu ni dhabihu ambayo inamtumikia Yesu, inafanya zile njia za Yesu ambazo anahitaji. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hakika mpendwa, ambaye umeacha kazi zako, umeweza kupiga hatua, umeweza kukaa pale ukatafakari, ukaona ya kwamba wacha jioni ya leo nikaingie katika nyumba ya huyu Yesu na nikaweze kusikia neno na nikaweze hata kuimba kidogo. Tumsifu Yesu. Umefanya jambo la maana, maana Yesu anasema ya kwamba tukaitoe mili yetu na iwe dhabihu iliyo hai tena takatifu inayompendeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mstari wa pili, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Basi linazidi kutuonya ya kwamba tusifuatishe na namna ya hii dunia. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tukaweze kugeuzwa nia zetu zikawe mpya, zikawe nia za kumpendeza Yesu. Tukamjue huyu Yesu, tukajue mapenzi yake ni nini. Tumsifu Yesu.
Amina.
Basi hakika mpendwa, umefanya jambo la maana sana, maana ninatumai ya kwamba hiyo nia ambayo umekuwa nayo basi ni nia ya Yesu, ambayo neno la jioni hii linasema ya kwamba nia zetu zikageuzwe zikawe mpya. Tumsifu Yesu.
Amina.
Basi mpendwa, ukiwa mahali hapa, nataka nizidi kukutia moyo ya kwamba zingatia sana na udumu katika hiyo njia. Tumsifu Yesu. Usiweze kukengeuka na ukaweza kugeuka, maana hakika ukiwa katika msimamo huo wa kupenda mafundisho, wa kupenda ibada za huyu Yesu Kristo, basi nawe hata mawazo yako na nia zako zitakuwa zimekwisha kubadilishwa na zimekwisha kuwa mpya na zinampendeza huyu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Maana unakuta mawazo yale ambayo hayafai ndiyo yamejaa katika mwanadamu jioni hii ya leo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Lakini sasa neno linasema ya kwamba tugeuzwe hata nia zetu. Tumsifu Yesu. Nia zetu zikageuzwe zikawe mpya, zikawe tofauti na zile nia za zamani. Tumsifu Yesu.
Amina.
Zamani labda saa hii ulikuwa umekaa pale una discuss mwenzako, ama umekaa pale ukiwaza ya kwamba wacha nikaweze kudanganya mwenzangu ama nikaweze kugonganisha wapendwa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Maana zile zilikuwa ni nia mbovu, ni nia ambazo hazimpendezi Yesu, ni nia za kishetani. Tumsifu Yesu.
Amina.
Unakuwa na mtu mchochezi kila wakati mahali utakapokaa, hauna hata chembe ya kutafakari neno la Mungu. Tumsifu Yesu. Lakini sasa neno linasema tugeuze hata nia zetu. Hizi nia zetu tunazowaza basi zikageuzwe zikawe mpya. Tumsifu Yesu. Zikaenende katika njia yake inayompendeza. Tumsifu Yesu. Na hakika ninatumai ya kwamba nia zetu zimekwisha kubadilishwa.
Amina.
Basi nataka kuwatia moyo ya kwamba tukaweze kuzingatia hizi nia za kupenda mafundisho, hizi nia za kupenda neno la Mungu, hizi nia za kupenda kutembea katika njia ya Yesu Kristo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Maana hakika yote yanayofanyika katika huu ulimwengu basi ni bure na yataisha. Tumsifu Yesu. Lakini neno la Mungu halitaisha, litadumu milele na milele na linao uzima wetu. Tumsifu Yesu. Basi na tuzingatie hili neno la Mungu, mawazo yetu, nia zetu, fikra zetu, yote yakageuzwe kuwa mapya na upya wa kumpendeza Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Si upya wa kupendeza ulimwengu, uwe upya wa kumpendeza Yesu Kristo, uwe mpya wa tamanio neno la Mungu, uwe upya wa tamanio la kumsifu Yesu, uwe upya wa tamanio la kuingia katika ibada ya Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Basi tutakuwa tu watoto wazuri ambao tunaenenda katika njia yake Yesu Kristo, nasi Yesu atazidi kututengeneza na kutufinyanga jinsi apendavyo, ili tukaweze kumaliza mwendo ulio salama mikononi mwake.
Amina.
Hayo machache, mbarikiwe.